Kwa maafisa wa Kenya na Tanzania wanaendeleza vikao vya umma kuhamasisha wananchi wa mataifa hayo mawili kuhusu umuhimu wa kulinda vigingi vinavyoonyesha mpaka wa Kenya na Tanzania ili kuzuia uharibifu wa vigingi hivyo vinavyoendelea kukarabatiwa kutoka eneo la Muhuru Bay kwenye ziwa Victoria hadi eneo la Vanga lililoko Bahari Hindi. Mji wa Tarakea nchini Tanzania na eneo la Entonet huko Loitoktok wanasema kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiharibu vigingi hivyo wakitafuta madini kama vile zebaki, wakisema kuna haja ya kuwahusisha wananchi kwenye zoezi zima la ukarabati wa ujenzi wa vigingi ili waelewe kuwa havina zebaki. Masorovea wa mataifa haya mawili wanatarajiwa kuendeleza shughuli ya kuwekeza vigingi na kuvikarabati kutoka mji wa Namanga hadi Loitoktok.
We want their participation. For example, when we are constructing these boundary pillars, we expect them to participate in construction by providing labor, by providing the materials, because we'll buy materials from them. The artisans or the fundis will originate from the locals, so that they will be able to understand that this boundary pillar do not have any mercury underneath, because the vandalism has originated from the destruction of these pillars because of that myth that there is mercury underneath.
Lengo la kutoa elimu ni kwamba wananchi wajue umuhimu wa mpaka na kuhifadhi au kutunza mpaka, ikiwa ni pamoja na alama tunazoziweka au vigingi, ambapo tunakarabati vile vilivyochakaa au kuharibiwa na kuvijenga upya.